Na mtazamaji, tumekuwa hapa tulipokuwa kwenye mapumziko, na mimi pia nimevaa nikaingia pale nikafanya fanya, na hakika by the way ukifanya unasikia tofauti kidogo. Sasa katika dakika za lala salama, manake mwelekezi ananiambia tuna chini ya dakika 5. Zichukue fursa hizo uweze kueleza, manake wengi hapa malalamisho wanasema nafanya mazoezi lakini sipungui, nafanya mazoezi sipungui.
Okay.
Makosa pengine inaweza kuwa ni nini huku ukituonyesha hii?
Makosa inaweza kuwa kwa chakula. Vile nilisema, punguza mara unakula kwa siku na ukule zile chakula tulielezewa na Awor. Kama hiyo ukifanya hivyo utakuwa sawa. Lakini saa zingine unaona kuna baridi sana nje, kuna mvua, huwezi tembea. So ukipata machine kama hii inaitwa mini stepper, unaweza fanya tu zoezi peke yako kwa nyumba na pia watoto wanaweza fanya wakitaka. Alafu utaona itakusaidia sana kuliko kutembea. Na unaweza shikilia sasa weights. Kuongeza uzito inamaanisha utaburn calories zaidi. So unafanya hivi, unaweza fanya asubuhi dakika 10, jioni dakika 10. So hizi ni vitu unaweza tumia kufanya mazoezi na ni vitu.
Hii ulikuwa umesema ni ya kilo ngapi hii?
Hii ni kilo 7.5 moja.
Hebu nisaidie nione kama naiweza.
Siangushe tafadhali.
We. Ai, ni nzito.
So hii tuseme ukifanya zoezi miezi 3 4 utafikia kufanya na hiyo.
Aha. Kwa hivyo sisi beginners tunaanza na gani?
Vile tulisema unaenda ukiongeza. Hata unaweza anza na hii 2 kg.
Ai, mtoto sana.
Unaanza 2 kg ukiongeza. Aha, hivyo.
Okay.
So unaweza chukua mini stepper na kuaga na zangu by the way, Bold Steps Brian Siuki. Nikishare social media, mwenye anataka anaweza niambia.
Kwa hivyo hiyo kama pesa ngapi pengine mtu kupata?
Hii ni 7,500.
Wow. Okay. Faiza Maganga, nafikiri umesikia.
Aha.
Nitataka moja.
So kwa mazoezi ya mwisho kabisa ningetaka kuonyesha watu ni ile naitaga walking in place. Juu hiyo inakusaidia sana. So you just walk in place. Saa zingine utapata hauna time ya kuangalia video ya kufuata mazoezi, so unashikilia weights alafu unatembea hivi. Tuende kila mtu. Aha, kama umeshikilia weights ni better.
Okay.
So unafanya hivi kila asubuhi dakika 5 to dakika 10.
Aha.
Jioni hivyo. Ukimaliza kubrush meno, ile kitu unafaa ufanye na mazoezi ni kulink habits.
Okay.
Ile inaitwa habit stacking, kushikanisha habits. Kubrush meno unashikanisha na kutembea in place. Unaona? Kama ni kwenda kulala unashikanisha na kustretch. Hivyo hizo habits zinakuwa pamoja because kuna zile vitu unafanya kila siku kama kuoga. Before uoge, sema unafanya, unasema nitakuwa nafanya hizi 50 before nioge. Hivyo. So shikanisha hizo habits.
Sawa sawa, katika harakati ya kumalizia pengine Joyce, ushauri wako wa mwisho kwa wale ambao wanaulizia mambo ya lishe na kupunguza mafuta mwilini ungewaambia nini?
Ya muhimu sana nitakusema hakuna dawa ya miujiza. Hakuna vile utasema unakunywa detox tea na unataka kupunguza uzani na hujazingatia diet. Alafu kitu kingine ni afya njema sio kukaa na njaa kali, ile una fast kabisa unasema ukuli. Lazima ukuje tukufanyie ile tunaita body composition. Juu kwa sana unapata mimi nafanya ile sports performance. Ile unapata kama teams kama ni za rugby, za football, zile za basketball, tunaongelea about sports nutrition. Sasa tunaangazia baada ya kufanya mazoezi wanarudishaje zile wame burn, tuseme kama protein, wana hydrate vipi, wana rejuvenate aje hizo cells zao hata kama mtu ako na maumivu. So unakuja tunaangazia hiyo, tunakupima kwa ile body composition, alafu tunajua ni umefika limits zako ziko wapi, kisha tunakuandazia diet, tunakwambia ukule nini, alafu utakuwa sawa. So pia tunafunza pale mafunzo pale kwa social media, wakinitafuta pale kwa Diet Select, ikiwe Instagram, ikiwe Facebook, ikiwe Twitter, ikiwe TikTok, niko pale kwenye video nimefanya mafunzo kabisa pale Diet Select. Wanaweza pata mafunzo zaidi. Asante.
Haya, sawa sawa. Nelly, na wewe kauli ya mwisho tukimalizia?
Ya muhimu sana nitasema mtu angalie venye anakula. Juu you are what you eat. Wenye sasa wamekuwa ni wakubwa, hao ndio naweza sema waje wanione. Mwenye anaweza nitafuta niko tu hapa Chaka Court, office number 4. Ukitoka town uchukue bus number 46 uwekwe Chaka. Utaona gate ya black imeandikwa in white Chaka Court, tuko hapo. Mwenye anaweza nitafuta, mwenye hawezi kuja anaweza nitafuta venye naweza msaidia na simu.
Namba zangu ni 0722 874 317.
Okay.
0722 874 317.
Sawa sawa Brian, na wewe kuna kitu tulikuwa tunazungumza hapa tulipokuwa kwenye mapumziko.
Thank you.
Nimekuuliza kama pengine unakuwa na community fulani, watu wanajiunga magrupu vipi? Pengine mtu ambaye yuko serious sasa anasema anataka kuanza kufanya mazoezi, unaweza kumsaidia vipi?
Naweza msaidia na hiyo community. Niko na groups zinaanza kila mwezi. Group next inaanza Septemba tarehe 8. Tuna focus na mazoezi, napea watu video zoezi, anafuata chenye namuonyesha vile atatembea. Watu wanakuja pamoja. Na pia naonyesha chakula yenye wanafaa wakule. Na hizi ni community nimekuwa since 2019. So watu wengi sana kila mwezi since 2019.
Okay.
So watu wengi sana wame lose weight.
Sasa watu watakupataje kuingia katika hizo community? Maanake hatuna muda.
Okay, 0727 710 803, ama kwa social media, any platform, Instagram, Facebook, Brian Siuki. Na kama unataka hii machine pia, just niambie.
Sawa sawa. Mtazamaji, basi tutakomea hapo kwa leo, tukitumai kwamba umepata mafunzo ambayo yatakusaidia, maanake tumeelezwa kwamba mafuta sio muhimu sana yatakapozidi katika mwili wako. Yaani kuna mafuta mazuri na yale yakizidi sana inakuwa sio vizuri katika afya yako. Tuchukue ushauri wote tuliopata kutoka kwa Joyce, kwa Brian na pia kwa Nelly ili tuhakikishe kwamba tunaishi maisha ambayo yana afya bora. Hapa katika jukwaa la afya yetu ni kwamba tunasema afya yako kipaumbele chetu. Kwa hivyo MJ mwelekezi wangu yeye mwenyewe ana karibu kilo 20 anastahili kuzipunguza. Kwa hivyo sote tuhakikishe kwamba hata kama hatutaingia kwa Brian, lakini tuingie katika communities ili tuweze kuishi maisha ambayo tutakuwa tunafurahia na tutakuwa tunajikinga dhidi ya maradhi mbalimbali. Naitwa Mwanahamisi Hamadi na kutakia mchana mwema, kwa heri. Na mimi hivi sasa pia naingia katika kufanya mazoezi.